Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Hii ni Back to Africa Movement. Hii ni HMG. Afrika. Afrika ni bara lenye utajiri mwingi, lakini ni bara masikini kuliko yote ulimwenguni. Kwa mujibu wa takwimu za mataifa, kati ya nchi 48 masikini sana duniani, basi 33 zinatoka Afrika, ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Nchi ya Ethiopia ama Uhabeshi au Abisinia ilikuwa nchi ya kwanza duniani kuwa na mfumo madhubuti wa utawala, na watu wake walikuwa kwanza kuanzisha utaratibu wa kuabudu Mungu kabla ya watu wengine hawajamjua Mungu mmoja, nikimaanisha wazungu. Hadi kufikia karne ya 17, Ethiopia ilikuwa ikijulikana kwa wavumbuzi kama nchi ya Mtakatifu Prester John. Wataalamu wa kwanza wa sayansi ya nyota na anga duniani walikuwa Waethiopia kutoka barani Afrika. Nao Wagiriki wa kale walijifunza hesabu za maumbo, geometry. Wanahistoria ya kale wanakubaliana kwamba Wamisri na Waethiopia wa enzi za kale walikuwa weusi ti kama mkaa, nikimaanisha walikuwa watu weusi kama sisi. Mwanahistoria Fabre d'Olivet anatuambia kwamba hapo zama za kale wa Afrika walitawala na kuongoza ulimwengu na dunia karibu katika nyanja zote: sayansi, teknolojia, nguvu na uwezo, na walidhibiti Afrika na sehemu kubwa ya bara la Asia. Fabre anafafanua kuwa wakati wa Afrika wakiongoza katika nyanja hizo, kabila la watu weupe lilikuwa lingali legelege lisilo na ustaarabu, kiwango cha kufananishwa na wanyama. Hawakuwa na uwezo wa kufikiri wala kuwa na matumaini katika maisha yao, walikuwa nyang'a nyang'a kila idara. Kuhusu uvumbuzi wa nchi mpya. Kuhusu uvumbuzi wa nchi mpya, ni Waafrika waliovumbua Amerika na visiwa vya West Indies na sio Vasco Amerigo na Christopher Columbus kama inavyoelezwa na wanahistoria wa Kizungu. Profesa Leo Waina katika kitabu chake kiitwacho Africa na uvumbuzi wa Amerika, Africa and the Discovery of America, anatuambia kuwa Waafrika walizifikia nchi za magharibi mapema kabla ya wavumbuzi wa Kizungu, na huko waliendesha biashara na wenyeji wa nchi hizo kwa mafanikio makubwa sana. Profesa Waina anatoa ukweli kwa kusema kwamba Waafrika waliwahi kuifanya Amerika koloni lao na kuitawala kama wazungu walivyokuja kutawala nchi za Afrika baadaye. Vivyo hivyo, wavumbuzi wa Kihispaniola wanakiri kwamba walipofika kwenye nchi mpya Amerika na West Indian walikuta makazi na himaya za Kiafrika katika nchi hizo, ambapo makao makuu ya kudumu ya himaya ya Waafrika yalikuwa katika mji wa Darien mnamo mwaka 1513. Naye mwanahistoria Harold G. Lawrence katika kitabu chake kiitwacho Wavumbuzi wa Kiafrika wa Dunia Mpya, Africa Exposure of New World, anaeleza kuwa alipofika katika visiwa vya West Indies, Christopher Columbus alifahamishwa na wenyeji wa visiwa hivyo juu ya uhusiano wa kibiashara uliokuwepo kati yao na Waafrika. Lawrence ameandika ukweli huu kwa kutumia shajara za Columbus za enzi hizo zilizohifadhiwa hadi leo hii. Kwa hiyo hizi sio habari za kubuni au kubahatisha, bali ni historia sahihi kuhusu ukuu na ustaarabu wa Mwafrika kabla ya ustaarabu wa mataifa mengine duniani. Mwafrika alikuwa juu. Si hivyo tu, nafasi ya Mwafrika katika kustaarabisha ulimwengu ilitambuliwa pia na wafalme wengi miaka mingi kabla ya kuzaliwa Kristo BC. Alexander the Great, mtawala na jemedari mkuu wa himaya ya Rumi ya kale, alikuwa na jenerali kiongozi wa jeshi Mwafrika katika jeshi lake miaka ya 330 kabla ya Kristo. Jenerali huyu aliitwa Crassus the Black. Vivyo hivyo jeshi la Wagiriki la enzi hizo liliongozwa na majenerali na mabrigedia wa Kiafrika. Katika historia hivi karibuni, karne ya 18, Mwafrika aliyeitwa Abraham Hannibal alikuwa amiri jeshi mkuu, General in Chief wa jeshi la Urusi chini ya binti wa mfalme Empress Elizabeth, na aliendelea kushika cheo hicho cha ukuu wa jeshi hadi utawala mfalme Peter the Great. Kwa ushujaa aliyouonesha alitunukiwa nishani na medali ya The Red Ribbon of Order of Saint Alexander Nevsky. Mmoja wa watoto wake aliongoza majeshi na kushinda vita kati ya Warusi na Waturuki huko Navarini mnamo mwaka 1770.
Mwafrika mwingine Michael Egyptius alikuwa meja jenerali katika jeshi la Peter the Great, ambaye bila mipango yake, sayansi na mbinu zake za kijeshi, basi jeshi la Urusi halikufanya kitu. Kuhusu uongozi wa kanisa, Mwafrika hakuwa nyuma. Kati ya mwaka 189 mpaka mwaka 496 baada ya Kristo BK, kanisa Katoliki ambalo ndilo lilikuwa kanisa pekee la Kikristo duniani enzi hizo liliongozwa na mapapa wa Afrika. Hawa walikuwa ni mapapa Victor aliongoza kanisa kati ya mwaka 189 mpaka mwaka 199, Papa Marchidius mnamo mwaka 311 mpaka 312 na Papa Mtakatifu Gelasius mwaka 496. Katika kipindi chake cha utawala wake, Papa Galerius anakumbukwa kwa kufanya mabadiliko makubwa katika utawala wa kanisa. Alirekebisha kalenda ya watakatifu baada ya kutafakari upya nafasi za Wakristo kwa waumini na kanisa. Akaondoa katika orodha hiyo ya majina ya watakatifu Margaret na Mtakatifu George. Aliingiza katika Biblia takatifu vitabu vya hekima ya Mfalme Suleimani, Yudisi, Makabayo, Tobiti na Mhubiri ambavyo viliachwa kutumiwa na mapapa waliomtangulia. Alipiga marufuku sherehe za kipagani kuhusishwa na kanisa. Leo inahesabiwa ni dhambi kwa papa kutoka Afrika alikotokea binadamu wa kwanza, kwa sababu tu Afrika ni bara la giza na kwamba papa wa kweli lazima atoke nchi za weupe kwa uteuzi kwa njia ya moshi mweupe. Ni kufuru gani hiyo kwa binadamu? Nao wafalme wa Ufaransa wa karne ya 18 walikuwa na madaktari wa Kiafrika wa kupima, kutibu na kutunza afya zao, kwa maana kwamba madaktari weupe hawakufua dafu kwa madaktari weusi kwa ujuzi na utaalamu. Wakati Mfalme Charles wa saba alihudumiwa na daktari Mwafrika aliyeitwa Aden Ali, Mfalme Louis alikuwa daktari Mwafrika aliyeitwa Anthony di Negri au Anthony Mweusi. Haya ni matukio yaliyo wazi na ambayo waliokuwa wakoloni wetu hawawezi kujifanya kutoyafahamu bila ya aibu. Hawa Waingereza wanaojitapa kwa ustaarabu wao wa magharibi walioupandikiza kwetu si lolote bali ni mbinu tu ya kuficha historia ya ukuu na utukufu wa Mwafrika. Huu ndio ukweli wenyewe sasa. Kati ya mwaka 208 mpaka 211 BK, Uingereza ilitawaliwa na mfalme Mwafrika aliyeitwa Septimus Severus na makao makuu ya serikali yake yalikuwa katika mji wa York. Si huyo tu aliongoza Uingereza, kwani mapema kabla ya hapo karne ya 7 Ireland nayo ilikuwa na askofu Mwafrika aliyeitwa Mtakatifu Diman the Black au Diman Mweusi aliyefariki mwaka 658. Ni vyema pia kufahamu kwamba karibu uzao wote wa familia za kifalme barani Ulaya ni chotara wenye damu ya Kiafrika. Wote hawa ni wa asili ya ukoo wa Mfalme John wa sita wa Ureno na mwanzilishi wa nchi ya Brazil ya sasa ambaye alikuwa ni Mwafrika. Mwanaye Mfalme John aliyeitwa Pedro wa kwanza alifanywa mfalme wa Brazili mnamo mwaka 822, akamuoa dada yake na mke wake wa pili Napoleon mfalme na jemedali machachari wa Ufaransa, na kupandikiza damu ya Kiafrika katika ukoo wa kifalme wa Ufaransa. Binti ya Pedro aliyeitwa Gloria alifanywa malkia wa Ureno na alikuwa wifi yake na Malkia Victoria wa Uingereza. Katika mlolongo huu wa kurisi na kurisishana falme, ni dhahiri kwamba hata malkia wa sasa Elizabeth wa pili wa Uingereza ana damu ya Kiafrika, atake asitake. Kwa jinsi hii, Waafrika ni mababu wa Waingereza na wazungu wengi wenye damu ya kifalme. Kwa nini urithi huu wa Mwafrika umefagiwa na kufunikwa chini ya zulia na historia kupotoshwa? Ni kwa sababu ya biashara ya utumwa iliyoanzishwa na kusimamiwa na wazungu wenyewe. Wazungu hao walitaka kuhalalisha unyama wao kwa Waafrika kwa kupotosha historia kwa kudai kwamba kihistoria Mwafrika alikuwa binadamu asiyestaarabika aliyeishi katika bara la giza. Inakadiriwa kuwa Waafrika kati ya milioni 10 mpaka 20 waliuzwa utumwani nchi za nje, na wengine kati ya milioni 60 mpaka 150 walikufa katika vita vya kukamatwa watumwa au walifia njiani wakipelekwa kuuzwa nje ya Afrika. Walipokuja Afrika, wakoloni waliharibu kumbukumbu zote za kihistoria na mifumo ya kijamii ya Kiafrika ili kujenga na kuthibitisha dhana ya upotofu kwamba Mwafrika hakuwa na historia hadi alipokuja mzungu. Na sisi mpaka sasa tuko kimya kwa hilo isipokuwa HMG tu.
Kama Afrika limekuwa bara kiongozi katika maendeleo ya kihistoria ya binadamu tangu kale, na sasa ni kinyume chake, limefanywa jamvi la wageni kutoka nchi za magharibi. Na kwa sababu Mwafrika amekubali kufanywa jamvi la wageni, amekosa kauli katika nyanja za maendeleo kimataifa. Alizaliwa paradiso, sasa anaishi jehanamu. Afrika iliumba binadamu wa kwanza ambaye ndiye chimbuko la binadamu wa mataifa yote. Wazungu ndio waliotoa na kupanga muda, majira ya dunia kwa kushinikiza kwamba mstari wa Greenwich Meridian ndio unaoamua mida na saa za nchi na mataifa. Zaidi ya hayo, ni wazungu hao hao walioamua bara lipi lianzie wapi na liishie wapi. Kwa Afrika ni wao walioamua bara hili liishie bahari ya Sham, Red Sea, badala kwa mfano ya kuishia ghuba ya Uajemi Uarabuni. Tatizo la Afrika ni uongozi. Hatujapata kina Musa, kina Julius Nyerere au Kwame Nkrumah wa kutuongoza kutoka utumwani Misri, kutuvusha jangwa kwenda nchi ya ahadi Kanaani mpya. Wako wapi akina Musa na Haruni wetu kuweza kukata minyororo ya Farao kwa sauti ya mamlaka na nguvu? Waache watu wangu waende huko waendako. Kiongozi mtumwa hawezi kuwakomboa watumwa wenzake kutoka utumwani. Viongozi wengi wa Kiafrika ni watumwa mfumo wa dunia unaomilikiwa na Ulaya Magharibi. Angalia ilivyo Afrika huru inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watawala madikteta kuliko bara lingine duniani. Afrika imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe na majanga mengi ya kujitakia mengi kuliko bara lolote katika kipindi cha miaka 50 iliyopita. Kutoka Algeria hadi Zimbabwe, hakuna kiongozi wa nchi aliye tayari kukaa meza moja na wapinzani wakuu wa kisiasa nchini mwake ili kutatua matatizo muhimu ya Kiafrika. Lakini viongozi hao hao wako tayari kukutana na mamluki, vibaraka na mashirika mumiani ya kimataifa na wafadhili nje ya nchi zao eti kujadili kile kinachoitwa mambo muhimu ya kimataifa. Hii ni HMG ya Mwafrika, chaneli ya Mwafrika hii, Back to Africa Movement, sauti ya Mwafrika hii.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.